Ladies and gentlemen, mambo vipi? Mimi naitwa Msakatonge OG na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Kwa exclusive interview nipo na Shani Bebe Star. Shani, mambo vipi?
Pinda. Poa kabisa.
Poa. Harakati zile.
Nzuri.
Maisha yanaenda kama kawaida.
Ndio.
Kwanza hongera sana kwa hatua ambayo umefikia nao.
Asante.
Mtoto wa kiume.
Ndio.
Anaitwa nani vile?
Ekomba Mabwe.
Ekombwa Mabwe.
Ndio.
Jina ambalo mmembatiza wewe pamoja na babake. Jina gani?
Legram Bienveni. Ndio jina lake halisi la kitaani Ekomba Mabwe.
Ekombwa Mabwe.
Ndio.
Kwenye mahusiano yenu ilichukua muda mrefu sana, sawa? Lakini pia kuna wale walimwengu ambao walikuwa wanadai hawezi wakazaa bwana. Leo imetokea, una lipi la kuambia kupitia Alobo Vibes TV?
Sina la kuambia maana haya nihusu mambo yao. Nasikia tu na kausha.
Okay.
Ndio.
Kipi ambacho natamani kukiona pale kwenye pale? Tunaelewa kuwa watu wengi wanaisubiri siku ya leo kwa hamu kubwa sana. Kipi ambacho natamani kukiona kwenye sherehe yako? Bado yupo kwenye call, usikate, tutaishi naye.
Bataleta. Bataleta.
Bila shaka ni mama yetu mzazi.
Hamna.
Haya, nani yako?
Rafiki yangu.
Rafiki yako.
Ndio.
Tuongelee issue ya mama, sawa? Wakati ambao mshikaji alikuwa anakuchukua kama mke wake rasmi. Nasikia maza alizingua.
Sidhani kama ilikuwa hivyo, maneno tu ya watu.
Okay, maneno ya watu.
Ndio.
Lakini baada ya kujifungua lipi ambalo mama alitia?
Sijui mimi najuaje sasa.
Alikwambia nini mama baada ya kujifungua?
Hongera mwanangu kwa kuzaa.
Au sio?
Ndio.
Kwa hiyo leo tutegemee kumuona mama pale nini akiwasha moto ile kinoma noma, kudance nini, kushare stage na mkwe, vitu kama hivyo.
Ni lazima.
Ni lazima.
Mungu mwenyewe ni mtu wa show sana hivi.
Show show.
Ndio.
Unatamani kumuona mtoto wako akiwa msanii kama wewe na babake, au anaingia sana kwenye malezi ya kikanisa?
Ni lazima awe msanii.
Okay, awe msanii.
Ndio.
Haitokuja ujutie kweli, maana wakati ambao hapa kwetu bwana tunachukulia mziki ni uhuni fulani. Pengine kuna wale ambao atakwambia kuwa da, huenda bado ni kijana ndio maana anaongea, lakini akiwa mtu mzima atamkataza mwanae asifanye masuala ya muziki.
Mimi siwezi nikajutia maana mimi mwenyewe najua kwenye mziki kuna nini na kuna faida gani. Siwezi nikajutia kwa mwanangu. Ndio.
Baadhi ya mashabiki wamemisi uwepo wako pale Star Girls, sawa? Na baada ya kujifungua unarudi Star Girls au unafanya muziki wako mwenyewe wa kujitegemea?
Ni lazima nifanye kwenye Star Girl kwa sababu mimi ni kundi langu na mimi waga nafanya kwenye kundi zote. Star Girl ipo, Tigers, Grand Music zote waga nafanya kazi. Waga sipo kwenye kundi moja. Ndio.
Nandy aliongelewa sana mwezi mmoja nyuma au miezi miwili kuwa msanii wa kike anapoolewa au kuzaa anapunguza ushawishi kwa mashabiki wa kiume. Hii kauli iko poa, labda Shani kuolewa na kuzaa alipunguza asilimia mashabiki wa kiume ambao walikuwa wanafuatilia muziki wake.
Sijui.
Okay. Haujui.
Sijui hilo. Ndio, wapo.
Una lipi la kumwambia Nyago kupitia Alobo Vibes TV kwa kumalizia?
Nampenda sana mume wangu.
Right.
Ndio.
Na baada ya kujifungua, una lipi la kuambia wale ambao hawakuamini labda pengine mngekuja kupata mtoto?
Uchokozi sasa, mimi sina la kuambia.
Asante sana kwa time.
Amina, mimi nashughulika na maisha yangu tu.
Azia.
Ndio.
Upo busy na life yako.
Ndio.
Tutegemee kumuona bi mkubwa pale hapo.
Ni lazima awepo, anakosaje kwenye shughuli ya mdogo wake? Ni lazima awepo.
Okay.
Ndio.
Anakuja kushow love.
Ndio.
Asante sana.
Amina.
Asante sana kwa kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hapa ni Alobo Vibes TV, lakini pia behind the camera ni Chaupole. Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii ili upate makala zetu za mara kwa mara kama Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau TikTok tunatumia jina la Alobo Vibes TV. Bye bye.